Na mtazamaji, hakuna binadamu asiyependa raha, starehe na kutulia, na mandhari yoyote yale ya kuvutia hutuliza nafsi ya mja. Kwa mfano hapa katika hoteli After 40 nilipo mimi, sijakuja hapa kustarehe tu na kuburudika, lakini nakuletea kimasomaso. Makinika kwa saa nzima hapo ulipo, utajua leo nimekuandalia nini, upate uhondo kamili. Naam, barabara mtazamaji, wasemao wanaojua kusema ni kwamba mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye, lakini kuna yale anayeshikilia, kuna yale anayeshikilia kikiki. Utanipenda upende usipende. Mtazamaji, ndio mada ambayo tutajadili leo kwenye Kimasomaso, tukiwa tunaangalia kusonga mbele baada ya talaka ama baada ya kuachana. Washiriki wangu, shukran sana kwa kufika, pamoja na jopo langu utakuwa unalijua muda si mfupi, manake hiyo ndo mada kabisa siku ya leo, kuiangalia na kwenda namna gani kwenye Kimasomaso, show ambayo inajadili mada ambazo wengi wanaziogopa. Hapa twavaa kofia na kuvalia njuga ili tuweze kujadili hayo yote. Karibu, jina langu ni Lofty Matambo. Kwanza tupate vidokezo. Mtu anafaa kusonga mbele vipi baada ya kukosana na mpenzi ama kutalakiana?
Unaweza toka katika ndoa na ukawa afadhali alibakia katika ndoa, manake sasa uko kama mbuzi koko.
Usherati si kinyume na sheria, ni tabia mbaya tu.
Saizi masomo imetufungua macho na wanaume ole wenyu.
Jamani, situvumilie kidogo.
Hey, mi nitashughulika na simu ya mpenzi wangu kwa sababu najipenda mwenyewe.
Sisi sote tuna starehe, tunataka kustareheshwa.
Leo wanandoa na wakereketwa wajadili nia za kuachana na iwapo kuna vigezo vya kumzuia mwenzako mliachana asonge mbele kwenye ndoa nyingine. Na katika kimbwanga cha wiki, je, kunafaa kuwa na vigezo ama vikwazo vya kuzuia wanandoa kusonga mbele baada ya kuachana kimapenzi? Mtazamaji, zungumza nasi. Je, kunafaa kuwa na vikwazo ama vigezo vya kuwaongoza walioachana kusonga mbele baada ya mapenzi yao kufifia yale ya kwanza? Sema nasi at KTN News, at Lofty Matambo, hashtag ni Kimasomaso. Na mtazamaji, hebu tujue jopo langu ni akina nani leo wako ndani ya nyumba kuweza kuchambua swala hili la kusonga mbele baada ya kuachana matalaka. Dan Mugera, mshauri nasaha, mwanasaikolojia wa chuo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking, asante sana kwa kufika. Na Melody mwenyewe yuko hapa, atakuwa anajieleza zaidi. Kadzo Ndundi ni mshauri wa ndoa, asante sana Kadzo, pamoja na Joy Brenda Mudivo ambaye ni wakili haswa maswala haya ya kijamii anayafahamu sana. Mie ni wako Lofty Matambo, moja kwa moja Dan.
Ndio Lofty.
Melody kasonga mbele, kasonga mbele, kasonga mbele, amekueleza katika kisa chake. Je, unaona alifaa kuwa baada ya miaka hii mitano amefika alipofika, ama angetulia mwanzo kuangalia hali ikoje?
Unajua Lofty, watu wawili wanapokutana, watu wazima, kule wanakokutana wakapendana na wakaamua kuishi pamoja, hakuna mtu ambaye anatazamia ya kwamba siku moja kitumbua kinaweza kuingia mchanga. Wanavyosema kwamba ukiingiza mkono kwenye giza unaweza ukatoka na almasi ama ukaumwa. Sasa hao ndio masuala ya ndoa, lakini vile ambavyo ingetakikana yawe ndoa ya kupendeza, mara nyingine kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ambavyo pengine tutaweza kuviongea baadaye. Lakini siwezi sema kwamba alifanya makosa ama alifanya sawa, maana yeye na nafsi yake alijioji na akaona kizungumkuti kilichokuwa pale katika ndoa. Unajua Waswahili wanasema kwamba kitanda usichokilalia ukijui kunguni wake. Sasa Melody ndio aweza jua kunguni katika ile ndoa ilikuwa ni nini haswa kilichomfurukusha mpaka akatoka.
Melody, kulikuwa na kunguni kwenye nyumba yako?
Kweli.
Na mzaha tu. Ulipoolewa ni mara ngapi sasa hivi katika kuolewa?
Sasa niko kwa ndoa ya pili.
Ndoa ya pili. Ulikuja pia ukabadilisha dini.
Yeah.
Hebu tueleze dini ilichangia ama ni kitu gani haswa kikuu kilikufanya uache na uolewe tena?
Hapo mwanzo dini haikuwa issue, haikuwa swala. But kwa ile ndoa ya kwanza alikuwa ni bwana Mkristo, tulipendana, tukakaa hiyo miaka tulikaa.
Wewe ulikuwa Muislamu au Mkristo?
Mkristo. After tutalakiane nikakaa 3 years Miaka 3. Ndio tukapatana na huu mume wangu na akanichukua vile nilivyo, akachukua na watoto, akawaadopt kisheria. Sasa watoto kisheria ni wake.
Aha, Kadzo, mtu anafaa kusonga mbele vipi baada ya kukosana na mpenzi ama kutalakiana?
Naam. Kwanza kabisa mimi nataka kusema hivi, ndoa na iheshimiwe. Na ndoa kuheshimiwa ni wawili waliounganishwa wakawa kitu kimoja, waelewane. Lakini shetani hakosi kuingia. Na kabla ufanyike mabaya, basi afadhali muachane kwa heri. Mambo ya kutoka katika ndoa na kuingia katika ndoa nyingine yategemea yule mwenye aliotoka kwa kisa, kile kisa amekibebaje mpaka akafikia hatua ya kuingia katika ndoa nyingine. Pili, amejiheshimu ili asizini, angalau aitwe mke wa mtu. Manake kuna vitu viwili. Unaweza toka katika ndoa na ukawa afadhali alibakia katika ndoa, manake sasa uko kama mbuzi koko.
Mbuzi koko ufanyaje?
Lakini hatulii, yeye alitoka katika ndoa na mtoto mmoja, lakini kwa boma lao na watoto 6. Huyo anatulia kweli?
Mbuzi koko ni tofauti na mbwa koko.
Hajatulia. Ae, wote wanaenda katika jari moja. Lakini ukijiheshimu na ukiona kabisa huyu nampa hongera. Alijua nikizini nitakuwa ninafanya makosa. Maana hata mimi pia nakubali kuitwa bibi ya mtu. Lakini kule hakukuwa saizi yangu ama hakukuwa riski yangu. Ndio maana akajiuliza tena na akajirudi, na najua alimpa masharti yule bwana ama alimpa ule mwelekeo wake vile alikuwa. Hadithi si huanza na paukwa. Mpaka ule bwana akajua kweli huyu yuwafaa, mimi nitamchukua kama alivyo na nimkubali kama mke wangu. Si ndio? Sasa huyu naye uzuri akafanyaje? Akasema paka watoto mimi nao utawakubali. Yule bwana akawakubali, akawachukua kisheria. Mimi namwambia bwana hongera, lakini kule kwetu havipi. Sasa basi.
Ingekuwa kesi kule kwenu.
Ehe. Sisi wanawake, sijasema nawaonea wanawake manake mpaka mimi ni mwanamke. Lakini makosa twayafanya wenyewe. Kuingia katika maji sio kufa maji, lakini kukosa kuogelea ama kutojua kuogelea ndo tutakufa maji. Na ni lazima ujiheshimu, maana kukungua si kusema hujavaa kiatu. Hata urefu wa jiwe unaweza kufanya ukakungua. Lakini ukikungua siku ya pili utafungua macho. Na ukifungua macho lazima utasema kama hapa nilikungua nitahakikisha ninapapita vizuri nisifanye nini? Nisikungue tena.
Usirudi tena.
Lakini tunaikosesha wenyewe hii heshima, si wanawake, hatutulii.
Hamtulii kwenye ndoa. Mwatafuta nini? Haya, utakuja kutujibu mwatafuta nini. Kadzo. Joy, hebu hisia zako kwenye kisa hichi, manake kumekuwa na maswala mengi, tumeshuhudia wengine wakikwenda kotini kumfunga mwenzake asisonge mbele. Ni katika hali gani huwa mtu anaweza kufanya hivi? Tulitalakiana lakini utatulia hapo hapo mpaka mimi niseme songa mbele.
Alosema atatulia ni nani?
Ehe.
Kama mwanaume anaweza kuzunguka na siku mbili siku tatu ashatafuta mchumba mwingine, kinachomzuia mwanamke pia kujistiri ni nani?
Naam.
Manake sisi sote tuna starehe, tunataka kustareheshwa.
Naam.
Kwa hivyo kila mtu anachukua jukumu lake sawa. Sheria inampa mwanamke haki sawa na mwanamume.
Mhm.
Na kama umechukua jukumu la kwenda kupewa talaka, siku umechukua talaka yako na umetia mfukoni, wewe tena si mke wa mtu yeyote.
Naam. Mhm.
Ukitoka hapo, ukipata anayekupenda na unampenda yeye, basi mkipenda mnachukuana mnaenda pamoja. Na akikosa kukuridhisha tena, la kukuzuia kurudi kuchukua talaka nyingine ni nani? Manake sheria imekubali. Sheria imekubali. Na huyo mbuzi koko kwani anafanya sheria akiwa peke yake? Si kuna wanaume ambao wanaangalia wanatamani wanapenda.
Ehe.
Kwa hivyo haki iko sawa.
Yule mbuzi koko wa Kadzo.
Ehe, na mbuzi koko mwingine.
Kwa hivyo ni mbuzi koko na mbuzi koko alipata.
Wa kike na wa kiume wote pamoja.
Lakini tukiangalia tu katika pengine masuala haya, ni je, kuna kipengee chochote ambacho kinaweza kuathiri na kumzuia mtu pengine katika hali yake ya talaka na kusonga mbele? Pengine kipo?
Kabla upewe talaka yako, huna haki wala huna capacity ya kuingia katika ndoa nyingine.
Naam. Aha.
Hiyo pingu inashika hadi wakati ambapo si kupewa talaka ya kuambiwa na mahakama, itoke na barua.
Aha.
Ukishashika barua ya talaka hivi, ukitoka mlangoni unatoka kama wewe si mke wa mtu wala si mume wa mtu. Lakini ukishashika barua hivi,
Lakini
Naam.
hata kesho yake waweza kufunga ndoa nyingine na itakuwa ni ndoa halali.
Katika Dan, kabla kuja kwako, acha tu babadue hili. Katika ule mchakato mzima wa talaka kuna kipindi mwanzo cha kutengana.
Ndio.
Je, kile kipindi mtu anaweza tafuta mchumba, mnaweza anza kuishi pamoja na mwingine kabla kuishika barua ya talaka?
Hiyo sasa ndio itakuwa ni makosa. Mnaweza kuishi pamoja, maanake usherati si kinyume na sheria, ni tabia mbaya tu. Lakini hamuwezi kupeana ile ari ya kwamba wewe ni mume wangu ama wewe ni mke wangu.
Naam.
Maanake wewe bado ni mke wa mtu mwingine mpaka utakapopewa barua ya talaka au mume au mke wako afe. Ndio utakuwa sasa una capacity ya kuoa mtu mwingine.
Joy, kwa hivyo wewe kama wakili wataka kutuambia hamuja talakiana, mmeoana bado, mumeenda kotini, mmefile ile, mmepatiwa ule muda wa separation. Sheria inasema bibi ya mtu ama bwana mtu anaweza kwenda kulala nje na mume mwingine. Hakuna kipengee ambacho kina protect spouses.
Sheria haimfungi.
Hakuna manake
Ni dini na jamii, maadili ndio yanamfunga.
Kwa sababu ngoja, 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 ngoja. Kwa sababu kuna watu ambao nafikiri wameenda kotini wakiwa wameoana kusema kwamba huyu mke wangu ama huyu mume wangu analala nje na sisi tumeoana. Hapo mtu akienda kotini katika hiyo hali hakuna haki atapata.
mume wako
Kwa hivyo sheria kumaanisha hailindi ndoa.
inalinda ndoa, lakini kama mume wako au mke wako ni msherati, sheria inakupa wewe idhini ukichagua kwenda kusema mimi siwezi kuishi na msherati.
Aha.
Maana usherati ni mojawapo ya vigezo ambazo unaweza kutumia kuvunja ndoa.
Vigezo kutalaki mke
Aha.
Lakini ukiamua kwamba utastahimili huo msherati wako, utaendelea katika hiyo hali ya ndoa na usherati bado utaendelea.
Aha. Aha.
Maanake hakuna sheria inayopinga usherati. Usherati ndio nakwambia ni maadili tu, ni dini tu, ni tabia ya mtu ndio itamfanya awe msherati.
mbaya. Melody, ulisonga vipi mbele? Changamoto ilikuwa ipi?
Maybe changamoto kubwa ilikuwa ni perception ya society na family and of course church, sababu at that point unaona kanisa walitaka sana sana kuingilia lile swala, wanaona walijua hapa kutapatikana suluhisho, na inafika mahali unaona ni kama watu hawakuelewi because wewe umeamua haiwezi fanyika, but kanisa wana believe ni wewe ndio una block
Msiachane. Upatanisho.
upatanisho. Sasa inakuwa sasa hata ngumu hata kwenda kanisani.
Uliacha kwenda kanisani?
Yeah, 3 years, 4 years.
Hiyo ndio ilikufanya ubadilishe dini?
No. Dini nimebadilisha 4 years ago.
Ukawa Muislamu. Aha.
Hiyo tu kivyangu tu, hiari yangu.
Wela, aha. Kwa nini?
Lakini hapo ndipo hebu acha nirudi hapo kidogo, Lofty.
Naam.
Mimi vile ninavyoangalia katika secular kuna kitu tunaitwa unfinished business. Mimi naona Melody bado alikuwa na unfinished business to do with Christianity kwa sababu ya vile Wakristo walivyochukulia lile swala lake.
La ndoa.
Sasa pengine iliingia katika ile tunaita unconscious realm, ikakaa pale, lakini ile tamaa yake na ule uwezekano ilikuwa ndani yake, anajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na dini.
Ehe.
Na mwishowe nafikiri hiyo hata akikataa ilikuwa msukumo katika kiwango fulani wa kumfanya yeye abadilishe dini.
Manake najua dini ya Kiislamu talaka si hoja.
Yeah.
Ni rahisi.
Kweli.
Kwa hivyo je, inaweza kuwa uliona pale ndio utapata pumziko.
Sana rahisi sana.
Ndasema yes and no.
Aha.
Sababu kwanza pale mbele nilikuwa najiuliza maswali because zamani nilikuwa, can I say born again?
Naam.
Like seriously born again, serving in ministry.
Aha. Naam. Ulikuwa kwenye kwaya wewe?
So, nilikuwa na serve communion.
Aha.
I serve the holy table. So, yeah.
Sakramenti ile.
So for me ilikuwa sasa unashirikisha hata the hierarchy of the church kutaka kuingililia mambo yangu ya ndani. Na hakuna mtu alikuwa ananiuliza what do you feel as a person? So inafika mahali nikawacha kwenda kanisani. Then unfortunately wakati huo I lost both my parents. So for me ilikuwa tu ni depression.
Yote yalikuja kwa mkupuo.
At the more or less the same time ilikuwa ni hili after hili after hili. And maybe true vile Dan anasema, it could be true, but okay, sijaiangalia in that perspective. But whoever sasa nilipatana na yeye was someone who aliweza kunifanya nisahau what I went through.
Yeye alikuwa wa dini gani?
Yeye ni Muislamu.
Aha.
Lakini hata tukifanya nikaa yetu sikuwa nimesilimu. Alinikubali vile nilivyo na tukaishi mpaka up to 4 years ago ndio mimi mwenyewe nilikubali.
Naam.
Sasa nimekubali sasa kivyangu.
Kubadilisha dini.
Sasa si kumfurahisha mtu yeyote ama for anyone, for me.
Naam.
Yeah.
Naam, Joy, je, ni vigezo gani mtu anafaa kuviangalia kabla ya kusonga mbele baada ya kuachana mtu ama kutalakiana, ndio pengine baadaye asije kunyongwa koo labda kisheria ama kwa njia yoyote?
Ukiangalia katika sheria zetu, tuanze kusema kwa mfano katika mali tuseme. Watu wengi wanazozana kwa sababu ya fedha katika ndoa.
Naam.
Sheria zetu za Kenya zinawaruhusu watu, especially kama wewe ni mtu ambaye una mali nyingi, muweze kuagana kabla mwingie katika ndoa, ile tunaita prenuptial agreement. Mseme kwamba fedha zetu tutazichukulia hivi. Mimi pengine mali hii hatutagusa, maana ilikuwa yangu na mke wangu wa kwanza, au hii ni ya urithi, kwa hivyo hii haitakuwa mali yetu ya ndoa, ili muondoe hizo tashwishi.
Naam. Mtahitaji wakili pale kuandikishiana pengine ama ni makubaliano tu huru?
Naam, no, mtapeleka mbele ya mahakama na ni kitu ambacho mtaandika
Hamjaoana.
kabla hamjaona.
Aha.
Na mtapeana hata kwa registrar, mtasema na sisi katika ndoa yetu tuna maagano fulani na ndo maagano ndo haya. Kitu kingine lazima mtaangalia ni kwamba
Lakini je, unajua mapenzi ya kinoga mwasahau kila kitu, mwajizamisha tu pale kwenye bahari ya mahaba.
na sasa ukisahau sheria hapo haiwezi kukusaidia. Manake unakumbuka Dana akisema kwamba ukiingia katika ndoa unaingia ukiingiza mkono I think katika giza, uweza toka na almasi ama unaweza kuumwa.
Gizani na almasi.
Ndoa iko vivyo, unapewa certificate mwanzo, lakini ukiingia ndani hujui ni nini utakachokipata.
Aha.
Kwa hivyo kama leo sheria vile ilivyo, kama mmeingia katika ndoa, hiyo mali ya ndoa mnagawana sambamba, lakini pia lazima utaonyesha ni jinsi gani ulivyochangia katika kutafuta hiyo mali.
Naam.
Kama tuseme wewe tayari ni tajiri, pesa kwako si shida, lakini una suspect huyo mrembo amekupenda kwa ajili ya fedha zako, au kama wewe ni mama umepata kijana, unaona pengine
Mwanzo hapo hapo hapo.
Barobaro.
Slay king anakutafuta kwa sababu ya fedha zako, unaweza kumwambia kama wanipenda kweli, tuandikishane kwamba hata tukitalakiana, hizi fedha ni zangu na fedha zako ni zako.
Talakiana.
Kila mtu anatoka hapa na sanduku ya nguo zake.
Inawezekana hiyo?
Inawezekana, na ni kitu ambacho sheria inakubali.
Aha. Aha.
Kitu kingine lazima muulizane ni mnataka ndoa ya aina gani. Sasa mnaweza kuandikisha ndoa ambayo potentially polygamous. Yaani mnaanza mkiwa watu wawili, lakini mnaandika kwa registrar mnasema lakini hii ndoa yetu kuna uwezekano wa kuongeza wake wengine.
Sheria inakubali namna hiyo, Joy, siku hizi?
Inakubali, inakubali.
Hata ndoa ya kanisani kweli?
Si ya kanisani.
Ya kisheria.
Kuna sheria, kuna ndoa ya kisheria ambayo inakubali kwamba itakuwa potentially polygamous.
O, hii ya kisheria sasa.
Kama mnaona katika customs ambazo zinakubali kama ndoa za Kiislamu ama ndoa za kidesturi. Maana zote sasa lazima zitachukuliwa za kitamaduni.
Tamaduni.
Lazima kila ndoa sasa lazima itanakiliwa katika registrar. Kwa hivyo lazima mtasema sisi hii yetu tukifunga hii ndoa kuna nafasi ya wake wengine. Hapa ndo mahali wanawake wanadhulumiwa.
Na je, nafasi ya waume wengine?
Ndo nasema hapo ndo wanawake wanadhulumiwa, manake hakuna nafasi ya kusema hii ndoa yetu tuongeza waume wengine.
Ehe.
Ni wanawake tu ndo wanaongezwa katika ndoa.
Lakini wanawake wa siku hizi wajiongezea wenyewe waume wengine
Bila kutushauri.
bila hata sheria.
Haya, kidogo tunafikiri tuchukue watu wawili kabla ya kuchukua pumziko pale kuhusiana na suala hili ambalo ni la kusonga mbele. Je, mnaona wanawake huharakisha kusonga mbele baada ya talaka ama namna gani? Maoni yenu. Nani kuna mikrofoni tuanze? Je, wanawake huharakisha kusonga mbele baada ya talaka ama ni wanaume?
Naitwa Daisy Mwangi. Ningependa niseme hivi. Kwanza si mapenzi ya Mungu watu kutalikiana, wala si mapenzi ya mtu yeyote.
Sijui kwa nini wakati wa kina nyanya zetu na mama zetu talaka hazikuwa nyingi. Nadhani walikuwa wavumilivu na wenye ustahimilifu. Lakini sisi siku hizi kidogo kidogo umekosewa kidogo, wataka upange virago vyako uende kwenu. Jamani, situvumilie kidogo. Lakini kama kumeharibika kabisa kabisa, wajua saa zingine pia si wanadamu. Yaweza kuwa kumeharibika sana. Umevumilia mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, utaendelea, kwani wewe pia ni nani? Wewe sio Yesu Kristo. Sasa mwenyewe wewe mwenyewe wasema acha niende. Lakini ukienda una haki ya kupendwa tena, penda tena, pata mme, olewa tena, pata raha zako kwa raha zako kabla ufe.
Kwa hivyo hakufai kuwa na vigezo ama vikwazo vya mtu kusonga mbele baada ya talaka.
Hata ukitaka kusonga kesho kwa raha zako, kama wajihisi waweza endelea, ni wewe. Haya ni mambo ambayo hatuwezi yasema, ni kwa roho yako, wewe wajisikiaje? Ni hivyo.
Haya, sawa. Tupate ubinti hapa na unalo? Huko usitwende.
Naitwa Klaus Derek, mtanisamehe kwa kuwa sina jina la Kiafrika. Haya, sasa acha tuanzie wapi? Mambo ya ndoa, kusema kweli, ndoa siku hizi sina mke, lakini naazimia kuwa na mke kwa sababu nyanyangu pale ananiambia kidogo miaka yakimbie, waona?
Una mke wewe? Una nini?
Kwa hivyo ananiambia nafaa nianze kutafuta.
Wewe mwenyewe unaona yakimbia ama ni nyanyako tu ndio wasema hivyo?
Yeye waniambia, lakini pia nikiangalia miaka yangu kidogo sidhani nina haraka.
Aha. Twende kazi.
Kwa hivyo masuala ya ndoa kidogo siku hizi ni kama yamepoteza maana. Misingi ya ndoa siku hizi ni kama actually hayana maana yoyote, kwa sababu watu siku hizi wanaingia katika ndoa kufanya biashara. Ndoa siku hizi ni biashara. Njoo hapa, yani kuja tutengeneze watoto, tuachane, tukate mali katikati, niende nipate mwingine anioe, si ndio?
Wamaanisha nini?
Akishanioa tukate mali katikati. Pale mbele kidogo huyu mwanadada wajua, menopause pale ni miaka 45. Anaanza masuala ya kuolewa tuseme na miaka 25. Kutoka miaka 25 hadi 45 miaka ngapi? 20.
Naam.
Kwa hivyo yeye ajiona kama mashine ya kutengeza watoto na wanaume hapa na pale, ndiposa apate mali.
Kwa miaka 20.
Baada ya miaka 20 amaanisha hata maisha yake ya uzeeni na watoto wake atakuwa nini? Yako fiti, kwa sababu anajua sheria pale itamfunika wakate mali katikati.
Naam.
Kwa hivyo naona pale wakili wetu ametupa pointi ama nzuri sana.
Mwelekeo.
Ametupa pale kigezo cha muhimu sana, ambapo anasema wakati tunaingia katika ndoa basi kuna ule hali ya kuelewana.
Tuandikishiane.
Tunasema sasa mimi nina hoteli fulani, hiyo nilirithi, nina nini nilirithi, hiyo ni yangu.
Naam.
Wewe una duka lako, hilo ni lako. Kwa hivyo wakati tutalikiana, hizi zangu zisiguzwe, hiyo yako haitaguzwa, lakini tuliopata pamoja basi hayo ndio yataguzwa. Hapa hata akiamua awe na biashara, shauri yake. Mimi nitalinda watoto wangu na tutaenda mbele.
Aha.
Shukran.
Endelea kulinda watoto wako. Tuwachukua pumziko kidogo, mtazamaji, usiende mbali. Ni Kimasomaso, tunajadili kusonga mbele baada ya mapenzi, baada ya talaka. Usiende mbali, tutarudi muda si mrefu.
This is KTN News.